Ili kuwa na familia yenye afya bora na isiyokumbwa na magonjwa ya mara kwa mara, tumia unga wa mahindi kutoka Nurusembe wenye virutubisho na madini. Nurusembe ni wazalishaji wa unga wa lishe bora wenye madini wanaopatikana mjini Makambako mkoani Njombe. Wasiliana nao kwa namba 0784 680 453. Serikali ya Uturuki imeahidi kushirikiana na Tanzania kutafuta suluhisho ya changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii hapa nchini ikiwemo mapambano dhidi ya ukatili kwa wanawake na watoto. Hayo yamebainishwa na balozi wa Uturuki hapa nchini Dr. Mehmet Gulluoglu alipokutana na kufanya mazungumzo na Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii Dr. John Jingu ofisini kwake jijini Dodoma. Dr. Gulluoglu ambaye pamoja na mambo mengine amesema nchi yake kupitia wafadhili mbalimbali nchini Uturuki iko tayari kushiriki katika maendeleo ya Tanzania hususan katika masuala ya elimu, uwezeshaji wa wanawake kiuchumi na kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Country and a rich country. And as much as needed, we want to support for the education services of Tanzania. But for myself, as a medical doctor, as a somebody who's coming from humanitarian and social policy background, for me, Honorable Permanent Secretary, it's important to also hear about your other activities, for social welfare activities, for child, for gender, for these other departments are also important. Also, I mean, maybe later on I will be in touch about health department, health permanent secretary, but for now, also I want to look what we can do more with other Turkish about maybe orphans, about other areas, what we are doing. Because I think Turkey has other potentials, especially with NGOs, to do more in these areas. But it is important to assess the gaps with you, not only as our wish to do something. It's important to hear from you. It's important to collaborate and cooperation with you. Then we believe that the efficiency will be much more.
Awali akizungumzia shughuli zinazoratibiwa na wizara yake, Katibu Mkuu Dr. Jingu amesema serikali imeanza kuwekeza katika uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, lengo likiwa ni kuboresha uchumi wa kaya na hatimaye kukuza uchumi wa taifa kwa ujumla.
There are two major issues which again you mentioned. We are now focusing on what we call women economic empowerment.
Okay.
We think that is a strategic move to deal with all gender problems, gender imbalances. And if you have listened to Her Excellency the President in some of her speeches, she has emphasized this thing. This is what we need to do. For us, we think if we empower women economically, this will be a gateway to a lot of other opportunities, privilege, and rights. So we take this as something of high importance for us. So if you can see the way of working together in this, this will be highly welcome.
Number one.
Number one, women economic empowerment. In some areas we call it household.
Jina langu la biashara ambayo naifanya inaitwa Nurusembe, ambayo Nurusembe yenyewe ndio hii hapa ambayo unaiona. Na hapa nilipo ndo ofisini, panaitwa Green City. Karibuni sana kwa biashara yangu nzuri ya Nurusembe. Utaupata unga ambao umeongezwa virutubishi. Ni unga ambao anatumia mtu yoyote, familia nzima mnashauriwa kuitumia Nurusembe iliyoongezwa virutubishi. Okay, ofisi yetu ipo Green City ambapo ni mtaa huu wa kuelekea ni hapa Mbeya Road roundabout hapa chini kidogo ndo pana ukumbi umeandikwa Green City. Nje ndio tuna hii ofisi, utaikuta imeandikwa nje, pata mchele na sembe. Ni kiwanda chetu kipo mtaa wa Mlando, ambapo kabla hujafika halmashauri ambako ni mpya, lakini ni hapa nyuma halmashauri ya zamani, kwa nyuma kanisa la Sabato. Ukifika pale ukiuliza Nurusembe umefika. Unga wa Nurusembe upo katika paketi za aina nne. Kuna paketi ya kilo 5, kuna paketi ya kilo 10, kuna paketi ya kilo 25 ambazo mnaziona, Na kuna paketi ya kilo 50. Bei za rejareja, kilo 5 shilingi 5,000, kilo 10 shilingi 10,000, kilo 25 tunamuuzia kwa 21,000, kilo 50 tunamuuzia kwa 42,000. Kwa wagonjwa, kuna wale wagonjwa ambao wanakuwa, yani kwa mfano akina mama wajawazito wanashauriwa sana kutumia unga. Naamua kuongeza haya madini ili kuwapa nguvu watoto ambao wanaandaliwa kwa muda wa mama ambapo anatarajia kusema sasa anatakiwa apate mtoto, basi anashauriwa kutumia unga wa Nurusembe. Akila unga wa Nurusembe anakutana na hayo madini ambayo huwa anapewa hospitalini mama nini, vyote vinapatikana humu.